Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Yake. Mwanzo 41 mstari wa 40. Tamalizia hapo. Hekima ya Mungu inaweza kukupa vyeo na ujuzi wa kazi ambayo hujawahi kusomea wala hujawahi kuifanya maisha yako yote. Mstari wa 40, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Hapa Yusufu hajaenda interview. Kwa bana, maka hapo kumbuka ametolewa gerezani kufanya kazi za ikulu katika nafasi ya juu baada ya rais. Hawezi kupewa mtu hivi hivi bila interview, bila kujulikana alisoma wapi na wapi, alisomea nini na nini. Farao alisahau yote hayo. Yaani yeye cha kwanza tu anamwambia utakuwa juu ya nyumba yangu na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. So, yani tena Farao akasema basi kwanza utakuwa mkuu wa gereza. Kwa sababu alimtoa gerezani, Bwana akurudisha gerezani, lakini kule gerezani sasa nakupandisha cheo. Wewe kwa kazi uliyotusaidia utakuwa mkuu wa gereza. Far away. Kutoka mfungwa mpaka ikulu. Anasema mimi tu ndio mkubwa, anayefuatia makamu wa rais utakuwa wewe. We mfungwa. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akamtia mkononi mwa Yusufu. Mamlaka, anahamisha mamlaka yake, anayakabidhi kwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Hivi vyote vilikuwa ni vifaa vya uongozi. Vifaa kama hivi alikuwa havai mtu yote, anavaa kiongozi wa ngazi za juu. Akampandisha katika gari lake la pili. Yaani gari la kwanza ndo anatumia Farao, la pili kwa uzuri, kwa gharama, kwa usafi ndio la Yusufu. Yusufu ametoka. Kwa hiyo huhitaji step kwanza, oh, ili Mungu akubariki inabidi kwanza ukiwa unatembea kwa miguu ndio upate baskeli kwanza, baada ya baskeli utakuja bodaboda, baada ya bodaboda utakuja bajaji, baada ya bajaji ndio utakuja kivitis, baada ya kivitis ndio utakuja kibito. Huhitaji hizo process za kibinadamu. Mungu anakutoa from sifuri, from zero to hero. Kutoka chini kwenda juu. Hakuna hizi process za hapa katikati. Wewe mpaka uendeshe baskeli kwanza ndio uje uendeshe pikipiki, ndio uje uendeshe gari. Mungu anakutoa kutoka kwenye kutembea kwa miguu, anakupandisha kwenye gari la kifahari straight. Akampandisha kwenye gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Pigeni nini? Sio makofi. Watu wakapiga makofi. Makofi washapiga. Wamepiga kelele, wameshangilia. Kilichofuata ni amri inatolewa, watu wote pigeni magoti. Adabu hiyo sasa ni adabu. Huyu mliyekuwa mnamdharau, mliyekuwa mnamuona mfungwa, mnapiga magoti mbele yake. Akasema pigeni magoti. Hivyo akaweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Umeona ofa hiyo? Na ukiendelea kusoma kule mbele, hadi mke. Yusufu alioa mke kutoka kwa mtu mkubwa wa heshima. Unajua zamani sio kama sasa hivi. Zamani mke unaozeshwa kulingana na we ni nani. Yaani sio tu kwamba ili mradi nimempenda fulani namchumbia. Zamani ilikuwa sio kama umempenda wewe. Yaani ilikuwa inaangalia kwanza we ni nani, we ni mtoto wa nani.
Unamchumbia fulani. Ndio maana Daudi alikuwa na uwezo wa kutoa ofa kwa nani? Kwa nani yule Sauli alikuwa ametoa ofa kwa Waisraeli kwamba atakayemuua Goliati, moja ya faida atakayopata, yani moja ya vitu vya thamani atakavyopewa ni pamoja na nini? Kumuoa mtoto wa mfalme. Ilikuwa sio kama mtoto mwenyewe anaamua, yani ni baba anaamua akiwa amecheki situation ya mtu mwenye hadhi hiyo. Yaani ukurupuki tu kusema mimi nataka nimuoe fulani. Zamani ilikuwa unaambiwa fulani anaolewa na fulani kwa kuangalia zile vigezo. Sasa Yusufu ukisoma kule mbele utagundua alipewa nafasi kubwa ya kuozeshwa mke ambaye kama angelikuwa kule gerezani asingepata nafasi hiyo. Ndio maana nikasema mafanikio yaliyofichwa ndani ya hekima. Yako mafanikio lakini yako ndani ya hekima. Ni mpaka uichokonoe hekima itoke ndio itoe hayo mafanikio. Kwa hiyo kama una hekima, hayo mafanikio kwako wewe ni hadithi. Haitakupata. Kuna watu hawatafanikiwa kabisa pamoja na kwamba wameokoka. Kuokoka tu peke yake haitoshi. Inatosha kukufikisha mbinguni. Kuokoka peke yake ni tiketi. Unajua unaweza ukawa na tiketi ya kutoka hapa mpaka Mbeya na usile chochote njiani. Kweli si kweli? Tiketi unayo kabisa, una uhalali wa kukalia siti. Lakini wenzao wakisimama Kitonga, we ushuki. Ukishuka ni kuchimba dawa tu na kurudi. Lakini mtu huyo huyo anaweza akatoka hapa Dar es Salaam, akifika pale Chalinze anafungua tu kioo. Eh bana, hiyo juisi bei gani? Hizo korosho bei gani? Lete juisi, lete pakiti ya korosho. Anaenda. Wakifika tu Mikese, eh bana, nani bei gani? Hebu lete hiyo. Hiyo sambusa, lete sambusa tatu. Anagonga tatu. Akifika kule, eh bana, nini mishikaki, lete hiyo mishikaki. Mpaka anafika Kitonga, kitumbo kiko hivi. Hapo bado Mbeya hapo. Lakini kuna mwingine maskini ya Mungu, toka safari inaanza hata pipi tu wanapitisha wale vijana, jamani, pipi kifua, pipi kifua, pipi kifua. Mdomo ni mzito, lakini hata uwezo wa kununua pipi tu kulainisha mdomo hana. Anasubiri afike Mbeya, na Mbeya kwenyewe anasubiri hata akifika kule nauli anategemea wenyeji wake. Na ndio maana kuna wengine wao wanalala stendi, kwa sababu aliyowasubiria waliowategemea kumpokea hawapo. Kwa hiyo wokovu peke yake sio tatizo. Kwamba ukishaokoka tu kila kitu kimeisha, umaskini umeisha. Wokovu hauondoi tu umaskini. Kuna hatua zinahitaji ufuate ili umaskini uondoke. Lakini ukisema tu mimi nimeokoka na umaskini utaondoka automatic, hautaondoka. Wewe utakuwa ni mtakatifu wa Bwana aliye maskini. Utakuwa nani? Mtakatifu wa Bwana aliye maskini. Na utakufa ukiwa nani? Maskini. Na utazikwa katika hali ya nini? Ya umaskini. Na mbinguni utakwenda. Na pia hautakuwa peke yako. Utakutana na Lazaro huko. Mtakuwa mnatiana moyo. Lakini kuna watu watakufa matajiri. Kuna watu lile maandiko linalosema Marko ngapi ile 10:30, mtabarikiwa mara 100. Kuna watu watatoka hapa wakiacha mara 100. Wanaiacha mara 100 hapa na wanaenda mara 100 juu. Hapa wametesa na kule juu wanaenda wanatesa. Hapa wamekula vizuri na kule juu wanaenda kula karamu ya mwana kondoo. Lakini kuna wengine walitoka hapa na njaa, wanasubiria tu kile chakula cha karamu ya mwana kondoo. Mimi nataka ule vizuri hapa. Ufanye mazoezi ya kula vizuri hapa. Kwa sababu usipofanya mazoezi ya kula vizuri hapa, utashindwa hata kula karamu ya mwana kondoo. Kwa sababu vyakula tunavyokula hapa, hakuna chakula kizuri kama Kinachofanania na karamu ya mwanakondoo. Sasa wewe ukifika huko utakuwa mshamba. Kuna wengine hapa baga hawajawahi kula. Ukipewa baga unashangaa hili dude gani hili? Kuna mtu alikuwa amepewa sausage, niliwaambia siku moja alipewa sausage anatafuna hivi anashindwa kula, anaficha kwenye socks. Kapewa sausage anaangalia sasa hivi ugolo ugolo gani hivi wanatuletea sisi tumeokoka. Lazima utese hapa kwanza. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe kwanza hapa duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Yaani sio tu kwamba wewe usubiriage ufalme tu. Kuna wengine hawatakai kusema, unajua sisi watu wa Mungu tunasubiria juu. Magari yetu yako juu, magorofa yetu yako juu, viatu vyetu viko juu. Wewe viatu vaa hapa, vitanda vizuri lalia hapa. Sio unasema tu mimi hata nikilalia boksi kule mbinguni kuna likitanda langu, kuna ligodoro langu. Mbinguni hamna Dodoma. Lalia hapa, bilingika hapa. Kule mbinguni hakuna kulala, ni sherehe. Yaani ni sherehe mwanzo mwisho. Hakuna kwenda sokoni, hakuna kwenda kazini, hakuna kulima, hakuna sasa hivi kulala, hakuna kwenda hospitalini. Yaani ni full shangwe, ni kushangilia. Yaani zile sherehe ambazo sisi huwa tunazifanya kwa msimu, kwamba jamani unasubiria sherehe itafanyika siku fulani. Mbinguni hamna msimu. Yaani tukishaingia kwenye sherehe, ni sherehe, ni sherehe, ni sherehe, ni sherehe. Yaani maisha yote ni sherehe. Natamani nifike huko mbinguni, lakini nisifike nikiwa mchovu. Nitoke hapa niache majumba, niache magari, niache mashamba, niache nini, alafu niende mbinguni nikaupate na ufalme wa Mungu. Tamani kuwa na hekima ya Mungu ndani mwako.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.